On Sunday, which is yesterday, I came back and to my surprise, nilipata your husband and my wife on my matrimonial bed, naked.
Mama Gift, mimi ni
Babe, tafadhali.
Chukua hii simu mama nitupe pia.
Babe, don't do that. Babe, don't do this to me. Babe, please.
Chukua, chukua, chukua hizo. Chukua hizo nguo.
Babe, nisikie tu. Babe, babe, we can talk about everything.
Acha nifunge mlango yangu.
Babe, usifunge. Babe, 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 for the sake of our son.
Ona, chukua, chukua.
Babe, babe, just turudi ndani basi we talk.
Just dress up. Dress up, dress up. Dress up tuongee.
Si tunaweza ongea.
Dress up, dress up tuongee.
Baby, we can talk in the house like this.
Ah, okay, amuka, amuka, dress up kwanza.
Baby, see, this is our house.
Amuka kwanza, dress up.
Baby, babe, please.
Chukua, chukua, chukua. Haya.
Baby, tafadhali. Babe, usifanye hivyo. Babe, please. Babe, babe, nisikize tu. Babe, we can talk about this. Babe, babe, baby, tafadhali. Babe, nisikize tu. Babe,
Bro, hata uache avae nguo.
babe, please.
Eh?
Babe, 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 please.
Bro. Sungacha hata avae nguo bro.
Babe, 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 babe.
Fungulie.
Yao ndio hii inaenda. Haya, kujeni, kujeni, kujeni.
afande, si acha tuongee. Tafadhali.
Mbona mbishe gate alafu tena msonge huko nyuma?
Nachelewa kazi. Mama Gift, nachelewa kazi. Si tuongee pia.
Wewe Jeff, nakuitaka hapa ndani.
Twende. Nini mbaya?
Hakuna kitu mbaya.
Haya, twende, twende ndani, twende ndani.
Habari yako?
Poa.
Haya, twende ndani, twende ndani.
Habari yako Jeff?
Nzuri.
Mm. Usiogope bro, tunaweza kalia pale, tulikuwa tumetoa hapo viti.
Acha niongee na afande kidogo.
Tukalie pale.
Twende, twende Jeff.
Twende tuongelee pale, kuna viti hapo tumeweka hapo. Mm.
Ingilia tu hapa, ingilia tu hapa.
Afande, ni vizuri kweli?
Twende. Hebu fuata hapa.
Ani Jeff, mbona unakuwa muoga? Kuja tuende tuongee.
Afande, si tungeongea kando mambo yetu ya ofisi.
Twende. Tembea hapa.
Mm. Wewe ni bibi yake?
Mimi ni bibi yake.
Amekwambia mbona anakuwa muoga kukuja hapa?
Hajaniambia shida yoyote.
Mm.
Mm.
Okay. Tunaweza kaa hapa tukaongea tafadhali. Tunaweza kalia hapa, kalia hapa tafadhali.
Hi.
Poa, uko aje?
Niko poa na wewe?
Pia niko poa.
Kalia hapa.
Kalia hapa, kalia hapa hivi. Nani Martin unaweza kalia hapo.
Kalia hapa.
Kalia hapa nani Jeff?
Sijasema upite, nisema kaa hapa.
Kalia hapo Jeff. Uko aje?
Niko poa.
Mm.
Tunaongea na huko.
Mm.
Kalia hapo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Gift.
Mama Gift.
Ah,
Wewe ndo bibi ya nani ya Jeff?
yeah.
Jeff amekwambia kuna shida yoyote?
Hajaniambia ana shida yoyote.
Hajakwambia.
Mm.
Oh, na niulize Jeff amekuja lini kutoka kazini?
Alikuja jana jioni, saa tumekuwa na yeye the whole night.
Eh. Mm.
Saa hadi asubuhi, saa ndo alikuwa kuna place alikuwa anafaa kuenda, ndo nikakujanishana na yeye hivyo by good luck mkubwa wake akanipigia simu akaniambia kama kuna issue fulani alikuwa anafaa kunieleza, but hajaniambia ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndo tukapitia hapa tuone.
Lakini kwa lazima tuongee mambo yote hapa mbele ya wanawake. Si tungeongea kando kama wanaume tafadhali.
Kwa sababu chenye ulifanya ulifanya mbele ya wanawake ama ulifanya mbele ya wanaume?
Naomba tu nisamehe afande, hii maneno tu ilikuwa tu ni maneno tu ya kupita tu tafadhali. Hii ni maneno imeisha. Wachane tu naye hivyo, ufagie useme tu imeisha.
Wewe unajua iliisha.
Ulifanya nini?
Hakuna kitu nilifanya Mama Gift. Achana na hiyo maswali mingi Mama Gift. Na wewe pia unafaa kunyamaza mbele ya wazee.
Nataka tu kujua cause niko like sielewi what's going on. Sielewi kabisa.
Hakuna mambo ya kuelewa hapo. Wachana na hiyo mambo mingi, hiyo maswali.
Yaani Jeff hukuambia bibi yako kitu iliendelea?
Sasa namwambia kitu gani ile inaendelea? Kitu inaendelea ni kuwa mimi nafaa kwenda kazi saa hizi na nachelewa.
Ulikuwa unatoka ukienda kazi saa hii?
Nimevaa uniform ya kazi naenda.
Ametoka kwa nyumba akienda kazi?
Alikuwa anafaa kuenda kazi. Eh.
Saa hizi alikuwa anatoka.
Yeah, alikuwa anatoka.
Hello. Eh.
Ndo sasa afande venye alinipigia hiyo simu nikamwambia tuende turudi tuone ni nini inaendelea, kwa sababu ameniambia kuna jambo ambalo alikuwa anataka kunieleza but sikukuwa
Mm. Mm.
Afande, acha tuende kazi ya tafadhali, nachelewa
na idea.
Kaa chini hapo.
leo.
Hiyo kazi nani alikupatia ruhusa kutoka kazini? Ha?
Wewe ndio ulinipatia mimi.
Alafu sasa mbona uko na haraka unataka kuniacha hapa?
Steve yuko kwa ofisi leo, ningeshikilia nafasi yake.
Kwani umesikia mimi sifai kurudi kazini?
Afisa Steve yuko kazi, mimi ndo ningeshikilia leo.
Steve alirudi kazini leo.
Aliniambia ako mgonjwa.
Ndio sababu nimekuja. Alirudi kazini kwanza jana, hata si leo.
Yeah, so umesema Jeff alikuja jana.
Afande, tuache hii maneno. Tuongee tu kando huko kando hadi.
Jeff alikuja jana jioni, si ndio?
Eh, Jeff alikuja jana jioni. Tulikuwa na yeye.
Mm.
Kuna shida gani ama mi sielewi?
Na akikuja ulijua anakuja?
Mama Gift, ungeenda soko utachelewa.
Hakuniambia,
Utapata kama
Hakukwambia?
alikuja abrupt, alikuja tu abrupt, hakuniambia ati anakuja.
imeisha.
Mm.
Sasa mi nilikuwa tu na shughuli zangu, akakuja usiku akalala, asubuhi ndio sasa
Mm.
Babe,
nikapigiwa simu nipatane
Mm.
babe, si tuingie tu ndani tuongee.
na Fande.
Mm.
Tuingie ndani tuongee kama mtu na bibi yake.
Huko ndani ndio kuna midomo za kuongea, hapa hakuna mwezi ongea.
Babe, si ni vitu zetu private, mimi na we kama marriage yetu.
Mama Gift, na wewe enda soko utachelewa.
Hii si ni boma yetu.
Hebu kaa chini we, kaa chini.
See, this is our home, not their home.
Mama Gift. Mother in law wako anaendeleaje?
Ako mzima?
Si mgonjwa?
Si mgonjwa.
Jeff. Jeff.
Yes, afande.
Ni mama yako mgani mgonjwa?
Ule mwingine
Uko na mama wangapi Jeff?
ni mmoja tu.
Mgani mgonjwa mwenye ulikuja kuangalia Friday?
Aki afande, aki tafadhali, naomba tu nisamee aki. Hii ni aibu afande, sisi watu tuko na mandevu. Tungeongea kando aki tafadhali. Naomba tu msamaha, hii maneno iishe.
Mama Gift. Mimi nimekuita hapa. Huyu Jeff
Aki nini afande aki.
Babe,
alikaa chini.
Mama Gift, achana na hii maneno mingi, ulienda soko.
Jeff, nimesema kaa chini.
In be dhi e chiro, ang'a timi? Itimo ang'o ka?
Kaa chini. Kaa chini.
babe, surely.
Dhi e chiro onge gimitimo ka.
Babe, you always brag the way you are a gentleman, you handle your things in your own space.
Mama Gift, ungeenda soko, ungefaa kuenda soko
What are you doing?
So,
mapema.
What are you doing?
Mama Gift.
Si wache waniambie kenye wananiambia.
Hakuna kitu ya kuambia.
Mbona mna overreact?
Hakuna kuoverreact. This is a family issue mi na bwanangu. Hata nashangaa bwana yako na wewe mnafanya
Hata
Kaa chini, kaa chini hapo Jeff.
nini?
Mimi hata
Jeff, kaa tu chini tuongee.
Cindy, I'm not talking about you and I'm not talking about our family issues. I'm telling Mama Cindy bwanake alitoka kazini Friday akisema mama yake ni mgonjwa.
but those are my family issues.
So hiyo ndio na confirm. Umesema mother in law wako ni mzima.
Si ungepiga tu simu and you tell her.
Mother in law ako sawa.
So huyu alisema mama mother in law ni mgonjwa na akatoka Friday anakuja kuangalia mama mother in law. My wife alikuwa na birthday on Saturday. Nilikuwa nikuje hiyo birthday lakini sikukuja juu Jeff hakuwa kazini. So ukiniambia Jeff amefika nyumbani jana and jana was on a Sunday. Nashindwa Friday alikuwa wapi na Saturday alikuwa wapi?
You mean Jeff was absent from work?
Alitoka Friday.
Na hiyo weekend yote alispend wapi?
Mama Gift, na wewe uko na maswali
Nataka
So Jeff,
mingi sana Mama Gift leo.
niulize kwa sababu
Mama Gift, unajua nakupenda Mama Gift.
Jeff, are you willing to tell your wife will spend wapi weekend?
nataka nijue ulispend wapi weekend.
Yeah, are you willing to tell your wife will spend wapi weekend?
Unajua mimi nakupenda. Mimi si unanijua kutoka kitambo.
Hakuna cha mapenzi. Tafadhali nataka nijue, sitaki kuoverreact saa hii juu unanijua nikikuwa na drama.
Ama Cindy utasaidia Jeff?
Babe, sasa mi namsaidia kufanya.
Kuna kitu ya kuongea yake.
Cindy, you are my closest friend. I wish you could just open up and tell me the truth.
I tell you what, there is nothing. My husband is just overreacting.
What's going on?
Ni issue yetu mimi na yeye kwetu. Hadi nashangaa mbona wewe unaekwa.
Amenileta kwa issue yao. Na wewe unaingia, wachana na hiyo issue.
It's nothing. Even I don't know what your husband is even doing here. Ni mimi na bwana yangu. Unaona? Ni mimi na bwana yangu, ni issue zetu. Babe, ni nini si tu we go inside and we talk alone. Ni nini surely?
So you want to tell me that I'm now abnormal. I'm mad. I don't know what I'm talking about.
Si hivyo, si hiyo ndio nasema.
Afande, mimi naomba tu msamaha niende kazi.
Keti chini. Ona, keti chini. Since you people don't want to talk, I'll do you the honor of talking.
Babe, babe, surely. Babe, si tuende ndani uachane na hizi maneno.
Since Cindy does not want to help Jeff and Jeff does not want to open up, I will help you people.
Me, I help Jeff as who, babe, surely.
Mama Gift, on Sunday, which is yesterday, I came back and to my surprise, nilipata your husband and my wife on my matrimonial bed, naked.
Mama Gift, mimi nilikuwa nimechoka, nimeenda garage.
Jeff, how many times have I called you?
Hapana Mama Gift, simu ilikuwa imezimika ile wakati. Wakati nilirudi kutoka garage nilikuwa nimechafuka. Huyu akaniambia mahali naweza oga. Hivyo tu, mimi hakuna kitu nilifanya. Mama Gift, unajua vile mimi nakupenda kutoka kitambo.
Jeff, ukirudi uliambia bibi yako unakuja?
Jeff,
Ulimwambia?
Nilikuwa nimwambie lakini mvua ilikuwa inanyesha na sikuwa na.
Na mbona hukumwambia mpaka hizo siku mbili zimepita, jana ndo umeenda kwake?
Why have you
Ilikuwa nikwambie leo ukitoka soko.
Jeff, Jeff, you are one of the people, ngoja, you are one of the people wenye walikuwa hapa hii nyumba ikijengwa.
Hapana. Huyu mwanaume
You know very well that kuna guest room hapa na hiyo guest room iko na shower, iko na kila kitu ndani. Was it a must uende uoge kwa bedroom yangu?
Nilikuwa natafuta towel hiyo pande.
Hakuna towel kwa guest room?
Nilikuwa nayo lakini ilikuwa ndogo. Mama Gift, hakuna kitu ilifanyika Mama Gift. Twende nitakwambia kila kitu tukitoka.
Jeff, shame on you.
Nitakwambia kila kitu.
Shame on you. Na huu msichana ndio umejikaza na yeye hapa hivi. Mi nateseka huko na mtoto na unakuja kukaa.
Hey,
No wonder you did not call me on your birthday.
wait, excuse me, msichana, who are you pointing like that?
What's wrong with you? Really? Do you know that you have been with my husband the whole weekend on your birthday?
Have respect. Have hold your, and so, nipige matiti kwa hewa kwa sababu I was with your husband.
Na unajua tu vizuri uko na bwana nyumbani.
And so what do you want me to do?
What's wrong with you? Una shida gani kwa mwanaume wa wenyewe?
And so because he satisfies, yes, he satisfies me.
Uko na shida gani kwa Oh, no wonder you are like that.
So that is what you want to hear.
No wonder you have that.
Eh, no wonder I'm what?
No wonder you have that attitude to tell me that you are with people's husbands.
Attitude what? Because kwa sababu we ni nani nikwambie?
Tutaona mtafika wapi?
We ni nani? Tutafika wapi?
Mtafika wapi?
Tutafika pe tunafika.
Uko na evidence yake?
Ni nini evidence yake ya? I'm not even interested in your husband, young woman.
Why are you sleeping with him then?
Because he's good in bed, you don't give him what I
You don't even have
So
give him.
manners and respect.
Cindy, uko comfortable na hiyo kitu, umekubali kwamba ako good in bed.
Like seriously?
Na unasema tu hiyo mbele ya Martin.
Just this woman is making, hapana, ni huyu mwanamke ana overreact and so
Na mbona mnalala na bwana yangu?
Hapana, na kitu ilifanyika ni mzuri. Kitu mlifanya hivyo ni mzuri.
I told you.
haikuwa mzuri, lakini sasa si huyu mwanaume anani disrespect
I told you this woman is not even remorseful.
Hiyo sio kitu unafaa uongee Cindy,
aje? Lakini
She's not even remorseful.
ulikosa.
sasa si anani disrespect aje?
Na kudisrespect aje?
Si ili happen.
Na you have your husband.
Also my husband
Wewe Mama Gift, unakuja kwa boma ya wenyewe kuleta shida.
Your husband is in fact huyu bwana yake ako na respect sana.
and I also have respect.
Ona venye una respect, you don't even have respect for my man.
I also have respect. I have respect. I have respect.
Which kind of attitude is that?
That an attitude that a wife of a commander has.
Excuse me, you're not even shameful of
Yeah. I am.
Usha confirm what happened, yeah?
yourself. Look at yourself.
Usha confirm na masikio yako na macho yako kila kitu.
Cindy kitu yenye Cindy unakosa, acha nikwambie.
Hey, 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 hey.
So inamaanisha ni kama kitu ulifanya tu hadharani, ulifanya tu.
Si eti nilifanya hadharani. That is not what I mean.
Sasa ni kitu gani unaongelesha huyu, unamwambia vitu gani?
Si kwa sababu hao ananiongelesha aje.
Unajua hiyo siku ya birthday
Anafaa kuongea venye anaongea kwa
This is a
tulikunywa pombe.
sababu ulikosa.
Ile pombe tulikunywa mimi
nilikosa, this is
Na huyu ni bwana yake.
nilisikia.
hii ni matter between me and my husband.
Kwenu ni hapa tu Jeff.
Si ya Jeff and nani
Umekuja birthday kwa nyumba yangu, hata huwezi ambia bibi yako kwa round kwa birthday.
Really?
and the wife.
Simu ilikuwa imezimika.
Why didn't you call your wife so that you can enjoy in the same birthday?
Babe, surely. Ni nini si we can talk this out. Mbona we include no cause all this drama surely.
Okay, mungeita huyu pia muintroduce kwa hiyo birthday, singeleta shida. Ningekuja hiyo siku ya birthday, hata ningepata wamelala hapo
Unasema hakukuita kwa birthday?
Huyu sasa,
wote, singekuwa na shida. But now
Hakukuinvite hata.
huyu hata sijui nimwambie nini.
I'm wondering, huyu ako hapa, just a walking distance, ako hapa.
Seriously. Huyu hata sijui nimwambie nini.
Haezi itwa birthday.
Mbona unanidanganya we mwanaume?
Huyu ametoka kazi Moyale kukuja hapa.
Mbona unanidanganya?
Huh?
She's
Simu ilizimika.
Simu ilizimika, why couldn't you use other people's phone to call me?
babe, let's not over we can
Don't touch me. Don't touch me.
Mama Gift, unajua nakupenda.
Unanipenda nini?
Kutoka kitambo, angalia.
Unanipenda kutoka kitambo aje we mwanaume?
Hey, wewe.
tafadhali.
Ona.
You've costed me a lot. In fact, right now I'm even
Don't
Our issue.
running mad.
Mama Gift.
Babe, this is
My I'm not
touch me.
Mama
even
Don't touch me.
Gift, Mama Gift.
Ona, chukua huyu.
I don't even what to say.
babe,
Aki afande, mimi naomba tu afande tusamehe.
Tafadhali just go, stay away from my life.
Afande tusamehe, afande
babe,
Take that.
tafadhali.
babe, please.
Mchukue mwende.
Babe, usifanye
Aki mkubwa,
Chukuaneni mwende.
babe, babe,
tafadhali mkubwa unisamehe.
Chukuaneni mwende
Stay away from my life.
this is
peacefully.
Na nyinyi muende by the way venye mnaambiwa, just go, go, please.
our home. When away, don't dare me also.
No, just go.
Don't dare
I will
Hey, hey, hey.
me. Wait.
out.
Wait, hey.
Have your respect, young
Ah,
No, please just
lady.
ah, ah.
get out. Get out of this compound.
This is not a marketplace. Sitaki kelele kwa nyumba yangu.
Get out of this comfort.
Babe, lakini babe, si basi
Sitaki kelele kwa boma yangu.
Afande.
tuingie ndani tuongee.
No, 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 no. Don't babe me. I am not your babe.
Tafadhali.
Bro, usimpige.
Wo, wo.
Bro, mtoe tu tafadhali. Usimpige bro.
Twende huko nje. Fungua gate.
Cindy,
Aki afande, mimi naomba tu
Beba
Cindy fanya hivi.
kazi. Mimi naomba tu kazi afande.
Beba huyu.
Just get out.
Babe, I'm sorry. Babe, we can talk.
Stand up.
Cindy,
Tunaweza ongea.
Stand up.
Cindy toka tu mtaongea.
I'm not going.
Cindy, toka tu mtaongea.
Me, I'm not going. Babe, we can talk.
Cindy,
The last time nilitoka hakunipigia, he has blocked me. We won't talk anywhere. Babe, tafadhali nisikie. Babe, nisikie tu. Me, I'm not going.
Simama, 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 simama.
I'm not going.
haina haja wa kuchafue tena utoke.
Simama.
Babe, no.
Nani? Cindy, enda tu kama atakuelewa mtakuja kuongea na msuluhishe.
Hapana, hata ni I know he's angry, hata nielewa. I don't want to go.
Just move. Cindy, you're not a true friend.
Leave me alone.
Cindy, you're not a true friend. Just get out, please. I won't help you this time round.
Babe, please.
Msaidie kushika huko tumpeleke nje.
Babe, babe, leave me alone, foolish woman.
Please, Cindy, Cindy, just get out.
Unasema haku kuinvite hata birthday.
Cindy, please. Huyu hakuni invite at her birthday. She has been my closest friend. She has been my best friend.
Babe, we can Talk. Babe, we can talk about. Babe, usinitoe nje. Babe, please.
Cindy, a true friend like you.
Babe, please, babe.
Unanisaliti.
Babe, please, babe.
Cindy, unanisaliti.
Afande, mimi naomba tu ni kazi tarudi afande.
Babe, me, I'm not going.
Cindy, unanisaliti.
Babe, please.
Siamini macho yangu unanisaliti hivyo.
Babe.
Shika hizi. Shika hizi.
Cindy, unanisaliti.
Afande.
Cindy, shika nini zako.
Afande, mimi ni kazi
Cindy,
Okay,
naomba haki.
Mpatie hizi
tafadhali.
unanisaliti.
macheni zake.
Beg my husband for me.
Wapi kiatu yake ingine?
We can talk.
Kiatu kingine sijui kwa wapi. Acha nilete.
Iko huko ndani.
Babe, we can talk.
Hebu nishike hivi nimletee kiatu.
Babe, we can talk, please.
Okay.
Colonel, tafadhali.
Move.
Watu tumejuana muda
Cindy,
Babe, tafadhali.
mrefu. Tumejuana muda mrefu.
siamini huyu msichana anaweza
Sijawahi kumkosea
Babe,
nifanyia hivi kweli.
nyumba.
tafadhali.
Siamini macho yangu Cindy.
Babe, please.
Haki afande, tafadhali.
Babe, babe, tafadhali.
Afande, naomba tu.
Babe, please, we can
Nisikuone.
Aki, siamini huyu msichana
talk.
Ona, ona.
anaweza nifanyia hivi.
Please.
Let this be the last time.
Babe, we can talk.
We can't talk.
Okay, help me talk to my.
Stay away from my life.
Babe, babe, please hear me out. Babe, babe, please, babe, we can talk.
Eh?
Babe, we can talk this out.
Eh, eh. Bro, umekataa na umekataa kabisa. Eh?
Siwezi kubalia msichana amenicheat kwa nyumba yangu. Si hakuwa ameambia bibi yake, alikuwa ameficha, anataka atunze nyumba yake na ameharibu yangu. Huh? I better stay without a wife than have her in my house. And if she continues this, nitamfunga. I'll just call the cops and atafungwa. So if you can help her, go talk to her and tell her not to cause any disturbance in my home.